Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imesema makosa ya mtandao yanaweza kuepukika iwapo jamii itachukua tahadhari katika matumizi ya mitandao hiyo. Tujiunge na Afua Hamadi kwa ufafanuzi zaidi.
Meneja mawasiliano wa taasisi hiyo Innocent Mungi amesema matukio mengi yanayochangiwa na baadhi ya watu hupendelea kuweka wazi taarifa zao muhimu katika mitandao ya kijamii, kitendo kinachowapa mwanya wahalifu kutekeleza majukumu kwa urahisi zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema miongoni mwa malalamiko 395 walioyapokea na TCRA katika kipindi cha mwaka huu ni pamoja na wizi wa fedha kupitia mitandao ya mawasiliano ya lugha za matusi ambayo yote ni makosa ya kijamii. Hata hivyo, meneja Mungi amefahamisha kuwa mbali na matatizo hayo, bado Tanzania ipo kwenye nafasi nzuri katika usalama wa mawasiliano duniani.
Fedha. Tumekuwa tukisema kila siku kwamba jitahidi kabla ya kutuma hela, kwanza thibitisha. Hata kama unaona simu ya mama yako kakutumia message, je, ni yeye ana hiyo simu sasa hivi? Bi mkubwa anakutumia simu pale, message pale, bwana nitumie hela hivi hivi na hivi hivi. Kupiga unapata shida gani? Hata kama uko kwenye mkutano kama hapo, ukimsubirisha nusu saa, yeye mbona tangu jana haja kuomba na kuomba sasa hivi, kwa nini asikusubiri mpaka saa 6?
Akizungumzia maendeleo ya kuzuia matumizi ya simu bandia, amesema kazi hiyo imefanikiwa vizuri na zaidi ya simu 1,700,000 zimefungiwa mwezi Juni mwaka huu.
Tulikuwa na awamu mbili pale za kuzima. Kwanza tulizima zile kabisa zenye IMEI ambayo ni feki kabisa, yani namba ambazo hata yani hazijulikani kokote duniani. Hizi zilikuwa karibu asilimia 2.9. Lakini ilipofika kwenye tarehe 26, 27, 28 tukazima zingine ambazo zilikuwa na namba na ambazo zinakilishi. Hizi ni kwamba unakuta simu tano zinatumia namba hii moja. Kinachofanyika ni kwamba mtu anaiga ambayo ni ya ukweli anaiingiza kwenye simu. Sasa ilibidi tuhakikishe kwamba tutazima zile tu ambazo zina ni za bandia.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.